Kuna confusion kubwa sana juu ya matatizo yetu kwenye area hii na sababu zake za kimfumo. Na tatu, kila mtu anasema dawa yake ni tunahitaji katiba mpya, lakini sijasikia mtu akisema specifically kwamba katiba mpya iseme nini kuhusiana na masuala haya ya usalama wa raia. Katiba mpya iseme specifically vitu gani ili kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatekeleza ili kuhakikisha raia wanakuwa salama. Kwa hiyo kumekuwa na too much generalization and too little knowledge about what needs to be done specifically kuhusiana na specific issue inayojadiliwa, i.e.
Ni kweli.
usalama wa raia. Na hiyo haifai, haitusaidii kusema katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Haitusaidii sana kama hatuwezi tukasema katiba mpya kwenye swala hili isemeje, shida ikoje kwenye katiba ya sasa, shida ikoje kwenye mfumo wa sasa, na tatizo la utatuzi wake uweje katika hiyo katiba mpya. Inabidi tuwe wazuri zaidi katika, tuwe specific, tusitoe majibu ambayo kila mpita barabarani na kila mbunge wa bunge la Ndugai anaweza akasema.
Yes.
Haya majibu ya jumla jumla hata kina Msukuma wanayaweza. And that is not good enough.
True.
Sasa kwa maoni yangu kuna maswala yafuatayo ambayo yanahitaji, ambayo ni matatizo ya mfumo wetu wa ulinzi na usalama wa raia. Nasema ulinzi na usalama wa raia, na nataka nijumlishe sio tu jeshi la polisi, nijumlishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote, kwa sababu kwa kiwango fulani katika level mbalimbali vinahusika na ulinzi na usalama wa raia.
Ndio.
Jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ ni jeshi la vita, ni jeshi ambalo jukumu lake la msingi ni kulinda nchi dhidi ya maafa ya, ama dhidi ya maadui wa nje. Lakini tunafahamu through experience, na ni muhimu watu kuzungumza juu ya uzoefu wao wa Tanzania. Ni mara nyingi kwamba jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania limetumika katika kushughulikia masuala ambayo sio masuala ya kivita kabisa. Kwa mfano, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ndio lililotumika kunyang'anya wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni mijini miaka minne mitano iliyopita, walioenda kuvamia maduka ya forex bureaus Arusha, Dar es Salaam, walikuwa ni wanajeshi wa JW.
Ni kweli.
Hawana mamlaka hayo kabisa, lakini walitumika. Tunafahamu walioenda kunyang'anya wakulima wa korosho mikoa ya kusini 2019 ile walikuwa ni JW. Mkapi huyu Magufuli aliwaagiza, alifanya hivyo hadharani.
Ndio.
Tunafahamu kama tunataka kuwa na kumbukumbu sawasawa, tunafahamu kwamba operesheni nyingi zilizoua watu raia, basically raia wasiokuwa na hatia yoyote, za wakati wa Kikwete, operesheni Tokomeza, operesheni Kimbunga, zilikuwa ni operesheni zilizohusisha vikosi vya JW. Ni muhimu kuingiza JW katika masuala haya kwa sababu imeingizwa katika mambo ambayo yameumiza raia, katika mambo ambayo yameharibu usalama wa raia.
Yes.
Vivyo hivyo JKT, vivyo hivyo magereza, vivyo hivyo usalama wa taifa, vivyo hivyo jeshi la polisi. Kwa hiyo tuwe na approach ambayo ita address our security forces in their totality, kwa sababu zimekuwa na matatizo. Zimekuwa na matatizo. Hilo ni jambo la kwanza. Sio tatizo, sio jeshi la polisi tu. Tatizo ni our security services, majeshi yetu. Ndio maana ukiangalia kwenye katiba ya sasa, tafsiri ya neno majeshi ina include all of them.
Yes. Ndio.
La pili ni kwamba tunahitaji kufahamu historia ya vyombo vyetu hivi. Historia ya hivi vyombo tells us a lot about matatizo yao, about muundo wao, about their behavior. Sawa sawa.
Ndio.
Jeshi la polisi la kwetu liliundwa wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni wa Kijerumani, lakini tunalifahamu zaidi hivi lilivyo. Muundo wake ni muundo uliotengenezwa na Waingereza. Hii sheria ya jeshi la polisi nafikiri ilitungwa 1934.
Ala. Kumbe ni ya zamani.
1934.
Yeah, ni ya zamani sana.
Yes. Unanifahamu? Muundo wake, taratibu zake, ethos zake, training yake ni training na muundo na kama ambavyo na ethos kama ambavyo ziliwekwa na Waingereza wakati wa ukoloni. FFU iliundwa wakati ule ule na Waingereza, specifically kudili na nini?
Uprising.
Na not necessarily uprisings, lakini na organized resistance ya wananchi. Kwa hiyo wafanyakazi wa Kigoma wanapelekewa FFU. Wakiandamana wanapelekewa FFU. Kukiwa na any manifestation ya popular resistance, jibu lake ni FFU. Na FFU tofauti na polisi wa kawaida, FFU was the paramilitary wing, ni mkono wa kijeshi wa jeshi la polisi. Mkono wa kijeshi kwa maana kwamba taratibu zake ni za kijeshi zaidi, ni za hawajali wanampiga nani, wakikuta mkusanyiko ni piga. Unanifahamu?
Yeah.
FFU ni paramilitary wing ya jeshi la polisi which was intended ku smash organized resistance ya wananchi dhidi ya dola la kikoloni, whether wafanyakazi wa mashamba ya mikonge na kahawa na wapi miaka ile. Ndio maana vituo vingi vya FFU utavikuta Kingolwira. Kingolwira was ni strategic.
Ndio.
Ukienda mahali Mahali ambapo pana kambi ya FFU, angalia ni karibu na wapi, eh?
Ndio.
Unanifaa ilikuwa kwa ajili ya kusmash organized resistance ya wananchi. Jeshi la polisi hili la kawaida ambalo sio FFU, kazi yao ilikuwa kutukandamiza sisi mmoja mmoja. It was a brutal police force. The security forces hii habari inayoitwa ulinzi wa raia na mali zao ilikuwa ni maneno na imebakia maneno mpaka leo. But hizi taasisi they were intended kukandamiza watu, kuhakikisha kwamba watu hawakohoi wala kuprotest dhidi ya matendo ya nini ya nani ya serikali. Kwa wanafunzi wa Kigoma mnakabiliana na FFU. Wafanyakazi wa Kigoma hawajalipwa mishahara, wanafunzi hawajalipwa posho zao. Nani ukiwa na organized manifestation ya malalamiko mnakabiliana na FFU. Mmeibiwa kura zenu mnakabiliana na FFU. Mnafanya mikutano ya hadhara au mnakabiliana na FFU. It was intended to smash, to oppress and suppress any organized manifestation ya popular resistance. Jeshi la wananchi on the other hand, jeshi la wananchi la mwaka 64 sio la kikoloni. Jeshi la kikoloni lilikuwa linaitwa King's African Rifles na baada ya uhuru likaitwa Tanganyika Rifles. Mwaka 64 January 20, 64 Tanganyika Rifles ikafanya maasi. Wakaasi whether walitaka kupindua serikali au la, kuna mjadala pale, lakini Nyerere na Kawawa walikimbia mji. Kimbia mji kabisa, kwenda kujificha huko kwa sababu jeshi limeasi. Waliobaki kuhangaika na maasi walikuwa Kambona na Bibi Titi Mohamed na pengine ndio sababu ya ugomvi uliowafanya baadaye wakashtakiwa kwa uhaini na Nyerere. But that is a debate ya siku nyingine. Lakini maasi ya jeshi la Tanganyika, maasi ya Tanganyika Rifles yalizimwa na majeshi ya Uingereza na jeshi la wanamaji la Uingereza.